Woseok amegundua kwamba kumbe inawezekana hawa watu hawafanyi hili jambo kwa mapenzi, ni vile tu hakuna uwezekano wa Gumiho kuwa Gumiho tena, na that means hata Kang Seol hawezi kurudia tena katika maisha yake. Sasa inaendeleaje hapo? Karibu sana episode namba 6. Mimi naitwa Winani. Kama unataka kuona tumefikaje hapa, basi bonyeza hiyo pop-up icon hapo juu ikupeleke kwenye playlist nzima. Utaweza kutazama kuanzia episode ya kwanza mpaka ile ya tano. Basi Woseok yuko hapo anasema kwamba ni nini inamaanisha kile ambacho binti amekisema kwa hao ambao wameshukwa na sura Said. Eunho akamwamuru basi yule dada amfute memory kabisa, yani Woseok, naye akafanya hivyo. Jamaa anakuja kushtuka yupo kwenye gari lake, alafu baba akampigia simu, wewe umefanya ujinga gani? Umeondoka nje ya nchi bila ruhusa ya klabu na ndo kwanza umejiunga na hiyo klabu, uko serious kweli? Anaambia mzee, si nimekuja kidogo tu kwa ajili ya kujiandaa na international match. Mzee anaambia sawa, lakini una mazoezi ya pre-season kabla ya hapo, wiki 2 baadaye ndio inabidi uondoke. Ikabidi basi amwombe radhi baba, kisha akakata simu. Mara kitu kama kumbukumbu ikamjia, yuko amesimama na Kang pamoja na Gumiho. Kang naye anamuuliza Gumiho, kulikuwa na haja gani kweli ya kufanya yote hayo? Si tungemueleza tu. Eunho anamueleza jinsi alivyo na tatizo la kuamini watu kirahisi sana. Jamaa anasema hai make sense, yule ni rafiki yangu asingeweza kufanya lolote, lakini hata hivyo kufuta ile memory ni kwa muda tu, mambo yatarejea vile vile tu. Eunho anasema hivyo. Basi wakamgeukia binti, ulisema kwamba kuna njia ya kuweza kufanya mambo yakawa tofauti. Anaambia ndio, cha kufanya hapa ni tubadilishe fate zetu, mimi pamoja na wewe. Wewe wewe mimi na mimi ni wewe wewe, kama jinsi ambavyo ulifanya kwa hawa watu, tuweze kufanikisha hilo jambo lenu, maana nitakuwa Fox wa mikia 9, kumaanisha kwamba nitakuwa na nguvu zaidi. Kang Seol yeye ili mradi tu arudishwe kwenye maisha yake ya kawaida, akakubali fresh kabisa, hana tatizo. Upande wa pili ni bosi huko na mfanyakazi wake, kumbe alimuomba amsearch kwamba Kang Seol ni nani. Ndio jamaa anakuja kusema kwamba ni player tu wa mpira wa miguu na kimsingi anacheza fourth division na hana wazazi wala nini. Jamaa kana shangaa sasa inakuwaje jamaa maskini alafu awe rafiki wa huyo Fox? Ndio mfanyakazi anasema, lakini rafiki yake ni Woseok, yule mchezaji mkubwa sana. Basi jamaa anasema itabidi kutana na huyu mtu. Kang na Eunho wako wanamlisha yule binti. Kang anampa chakula kwa bashasha kweli kweli. Sasa kamaliza kula ndo anawaeleza kwamba mimi nikiwa Gumiho basi itakuwa ni rahisi kwa binadamu faster na wewe kuendelea kuwa ufox wako ambao unaotaka kama jinsi ambavyo wewe mwenyewe unavyotaka. Kang anauliza sasa na mimi je? Binti anambia samani wewe hatuna la kufanya, labda kama Eunho aje akusaidie baadaye. Anaenda subiri, emsikia, siwezi unibadili mimi chap chap kabla hujawa mwanadamu. Eunho anaambia huyu hawezi kabisa, maana mimi ndio nilikupa hiyo spell. Kang anasema basi sawa, hamna shida, ili mradi tu nifike huko lini tutajua tu mbele. Basi wakaisha kuchekelea. Eunho hapo hapo anauliza, hivyo dada, haya mambo kakushauri nani? Maana najua kabisa hii sio akili yako. Ah, unajua dada, wamesema kwamba niseme maana ni siri. Nilijua tu watu wajue. Hivi unataka kuwa mwanadamu? Wanadamu unawajua kwanza. Ushawahi kukaa nao? Anasema lakini wamesema kwamba ni njia sahihi. Njia sahihi gani? Kang anasema mbona unampa hard time bwana? Alafu unamjaza uongo. Mbona si binadamu tuko vizuri tu. Wewe mwenyewe ni binadamu sasa hivi. Unapata shida yote. Binti akaona isiwe tabu, akamchukua mpaka polisi. Anaambia unaona tabu hii? Hawa ni watu ambao kazi yao ni kufanya makosa tu, alafu uletwa sehemu kama hii. Unajua kwa mkoa huu tu vipo vituo vingapi kama hivi? Hapana dada. Haya, akaanza kuuliza wewe unakosa gani? Hapo umeletwa kwa sababu gani? Ah, mimi niliiba. Wewe hii nitapelwa mtandaoni. Wewe niliua. Akaanza kuwapiga. Inabidi msiwe wapuzi. Polisi wanauliza wewe, kwani wewe ni nani? Anasema usijali kuhusu mimi ni nani, hakikisha tu kwamba unawafuatilia vizuri. Akarudi anaambia unaona sasa. Kaka akamchukua naye akampeleka kwenye mavyakula, anaambia kila kitu hapa ni cha wewe kula. Anasema yeye jamani, sijawahi kula mavyakula mazuri kama haya tangu nizaliwe. Jamaa anasema sasa ukiwa binadamu utakula kadri utakavyo. Walipomaliza binti anasema sasa tumeenda sehemu zote ambazo mnataka na mimi nataka nione sehemu ambako mimi nataka. Akapeleka kwenye park. Anasema kwamba watoto wakijaga kule mlimani huwa wanapoongelea sana hapa panapoitwa park. Mara Eunho akaanza kupata flashback za rafiki yake yule Geumho walipokuwa wakifurahi pamoja kipindi hiko hata kabla hajahama kwa mwanadamu. Lakini kurudi sasa, Eunho bado anasisitiza kwamba maisha ya binadamu ni maisha ya kinyonge na ya kikatili na ni mepesi sana, yani anaisha sio muda. Lakini huyo binti anasema anataka hayo hayo ambayo atayakumbuka kuliko maisha ya kuishi milele alafu hakuna hata chochote ambacho anakiambulia. Flashback inaonyesha kipindi ambapo Eunho alimwahidi Geumho rafiki yake kwamba hatakuja kuwa binadamu baada ya yale ambayo ameyashuhudia kwake. Lakini rafiki yake anasema hana chochote kile ambacho anakijutia katika hayo maisha ambayo ameishi, lakini anamshauri tu Eunho aishi kama vile ambavyo anataka yeye. Muda huo Kang alikuwa ametoka kutafuta bandage sababu Eunho alikuwa ameumia mguu. Anafika tu anaambia kwamba yuko tayari wabadilishane fate na yule binti na ameamua tu kwamba afanye hivyo hivyo kama jinsi ambavyo wameshauriana. Basi usiku ukawa umewadia, wamejipumzisha, lakini Eunho bado tu hasahau vile ambavyo Kang alivyomtreat pale akiwa park. Mara ghafla akasikia njaa, akamwamsha jamaa na kumfanya apike tambi chap chap katikati ya usiku. Basi binti akaanza kula, anampa namba mdogo, anasema hapana, Yeye kwa sababu ni mcheza mpira anabidi awe kwenye shape muda wote. Binti ambaye jaribu tu, tukishakuja kuswitch maisha yetu utaendelea na diet zako. Jamaa akaonja kidogo, basi utamu ukawa umemzidia, akala pale mpaka akamaliza kabisa. Ikabidi basi wapike tambi nyingine tena waweze kula. Upande mwingine tunaonyeshwa yule jamaa ambaye anamtafuta Fox tena huko kwa shamba ni mmoja na kumchinja, kisha akaiba nguvu zake yote, sababu tu anamtafuta Gumiho. Sio naye ndio hivyo, anataka kukutana na Useo, maana anaanza kwamba kuna kitu. Alafu kocha naye timu yake ikawa ya mtesa sababu kamfukuza Kang na hawana mmalizaji mzuri zaidi ya Kang Seol. Hata walipokuwa room wanazungumza akawa anakosea na kumtaja Kang Seol. Wakati kamfukuza kikosini, wale wachezaji wanasema kocha tumrudishe tu, lakini hapana, bwa mdogo hataki kabisa kusikia habari za Kang Seol, maana dogo anadharau balaa. Wala kubadili fate sasa ili Eunho aweze kurudi kwa Gumiho, wakashauriana kwamba sasa ili fates hizi ziweze kubadilika, basi yule binti aanze kwanza kwa kuwekeza baada ya fates zake ama ile nguvu zake kwa Eunho, alafu Eunho afanye mambo mema, ndo spidi sasa iweze kukua, apate mkia wa mwisho, yule dada awe sasa na nguvu ya kufanya waliosema. Maana kwa sasa binti hamna shughuli kabisa. Eunho akachakata kichwa, akaona namna pekee ni kusubiri watu wanaotaka kujitupa, wale ambao wanataka kwenda kujitupa ili wajimalize maisha, basi aende kuwaokoa na vitu kama hizo. Lakini Kang anasema mbona kama hivi vitu vyote itakuwa haitokei moyoni, ni kama vitu unafanya ili tu basi mambo yaende. Maana ilifika hatua binti anaambia Kang Seo kwamba akawashe moto mahali alafu yeye aje kisha auzime na kuokoa watu. So hata kama vile amefanya jambo jema, wako hapo wanabishana sana kuhusu maswala, wakasikia moto, lakini hatujawasha au ni wewe? Anaambia nini wewe? Mimi si niko hapa na wewe, sasa nikiwashaje huo moto? Wakaambizana tu, lakini kama tukienda kusaidia that means tutakuwa tumefanya jambo jema. Wakaenda pale kuokoa watu na vitu kama hizo, wameenda ya mwisho, yale mambo yakawaangukia wote wawili. Eunho akaisha kupoteza fahamu tu, anakuja kushtuka yuko hospitalini, akaanza kuuliza Kang yuko wapi? Akaanza kukimbia kabisa kumtafuta, fujo tupo hapo hospitali. Na utana naye jamaa anaambia wewe, mbona waniita sana? Watu watahisi kwamba kweli mimi nimefariki. Eunho anasema mimi nifikiri umeniacha. Mbona unasema kwamba nisiwe na wasiwasi, alafu nikashangaa kwamba umeniacha. Akamkimbilia na kumkumbatia. Anaambia kama ungefariki ama ungeniacha mimi ningejiua. Na episode ya 6 ikawa inaishia hapo. Mimi naitwa Winani, asante sana.